Zikiwa zimesalia siku chache Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuanza zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, mtandao wa asasi za kiraia wa kuangalia chaguzi nchini TACCEO umetangaza kupeleka waangalizi 160 nchi nzima ili kufuatilia mchakato huo. Hivi karibuni Tume ya Uchaguzi ilitangaza kusogeza mbele wiki moja ya kuanza zoezi la uandikishwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linatarajiwa kuanza Februari 23 mwaka huu mkoani Njombe. Josephine Mwaiswaga ametuandalia taarifa kamili.
Mwenyekiti wa mtandao wa TADEO Martina Kasisama amesema lengo kuu la kupeleka waangalizi hao ni kufanya tathmini na kuainisha mambo chanya na mapungufu yanayoweza kujitokeza wakati wa zoezi la uandikishaji wa daftari hilo litakalotumia mfumo mpya wa teknolojia, yaani BRV. Kasisama amesema daftari la kudumu la wapiga kura ni haki ya kila mtu, hivyo ni vyema ikatolewa elimu zaidi juu ya matumizi ya mfumo huu mpya.
Wa asasi za kiraia za kuangalia chaguzi Tanzania TACCEO. Tume ya Taifa ya Uchaguzi itoe ratiba sahihi hizi zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa mfumo wa BVR litakavyoendeshwa linatarajiwa kukamilika lini ili kuondoa sintofahamu na nchi.
Aidha, mtandao huo ambao unaratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC pia umeitaka tume hiyo kuweka wazi zoezi la uandikishwaji ikiwa ni pamoja na ratiba itakayotumika. Awali zoezi la uandikishwaji kwenye daftari la wapiga kura ulipanga kufanyika Februari 15 mwaka huu kabla ya tume hiyo kusogeza mbele tarehe hiyo, na kwamba daftari hilo ndilo litakalotarajiwa kutumika kwenye uchaguzi mkuu na katiba iliyopendekezwa. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.